Sifa ya imamu ya kwanza, maarifatul Qur'an. Maarifatul Qur'ani, awe anajua nini? Qur'an. Sababu Yesu kwenye kusalisha si ndio nyenzo yake hiyo, awe anajua Qur'an. Mtume sallallahu alayhi anasema ya umul qauma aqra'uhum likitabillah. Ya umul qauma aqra'uhum likitabillah, atawatangulia watu yule ambaye ana uwezo mzuri wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maarifatul Qur'an. Kwa hiyo kama tunavyosema Bilali awe anaijua adhana na yeye awe anaijua Qur'ani. Kuna mpango kwenye kusoma, swala haibatuliki lakini fadhila zinapungua. Ajue hizo. Kuna kisomo ukisoma swala haibatuliki lakini fadhila za swala zinapungua. Mfano, raka ya kwanza akaswalisha akasoma washamsi wa duhaha. Raka ya pili akaswalisha akasoma la wazana hadha alqur'ana la jabal. Swala imesihi lakini ubora umefanyaje? Kwa nini? Kakhalifu ile anatakiwa asome kama ilivyo kwenye lauhi mahfudh. Aanze huko amalizie huko. Sasa hivi vitu awe anavijua. Pamoja na kujua zile ahkami zake, pamoja na kujua kuna swala inasomwa kiswa, kuna swala inasomwa fupisho, kuna swala inasomwa tawasut katikati, kuna swala inatakiwa ifanye tatwil, arefushe. Azijue zote, swala gani ni kurefusha, swala sasa nasoma unaswali na imamu salatu magharibi, anasoma Bakara raka 100 na aya 100. Sio muda wa kurefusha huo. Ukitaka kurefusha ni swala tatu ndio zarefushwa. Kwa hiyo azijue ni swala gani ya kurefusha, swala gani unasoma kiasi, swala gani unasoma kidogo. Kwa maarifatul Qur'ani, awe na ujuzi wa kujua Qur'ani. Na tunakwenda haraka haraka. Na mjibu yule bwana. Ile darasa nyingine. Alafu ayarifa dukhul alwaqti. Ayarifa dukhul alwaqti, ajue kuingia wakati wa nini? Wa sala. Aujue. Lakini anaweza kuja hapa, maana tumesema yeye ndio anadhamini. Kwa anaweza kuja akamwambia Bilal umeadhini kabla ya muda. Kwa hiyo pia anatakiwa asome ilmu almiqati. Maana umeadhini kabla ya muda. Halafu ayarifa salata, ayarifa salata, aijue swala. Swala yeye pia aijue. Nguzo zake ni hizi, sharti zake ni hizi, vipatilishaji ni hizi, suna zake ni hizi, suna za nje ni hizi, suna za ndani ni hizi, azijue. Kwa atajua hapa swala inahitaji tulete sila tusawi. Hapa nimeweka hii lakini inahitaji sila tusawi. Ajue. Na hakuna kuburuza.
Sio anaburuza magharibi anakusomea.
Anasikia, si Sheikh Musa anasikia. Kwa hiyo awe na maarifa ya Qur'an, ajue kuingia kwa wakati, aijue swala yenyewe. Kuna swala unaswalisha itakuwa na rukuu mbili, itakuwa na idadi mbili. Ajue kuna swala taswali hii ina rukuu mbili na ina itidadi mbili. Ni swala gani? Ajue kuna wakati hatakiwi kusoma sura yenye sijida, ajue kwa mazingira haya sitaki kusoma sura yenye sijida, aijue labda itokee bahati mbaya. Na ajue vile ambavyo inamkoshea thawabu. Kuna ya anaweza akaswali swala ikasidi akakosa thawabu. Kuna vitu wanatuwekea madoido maimamu kwenye swala. Alafu ya tatu hiyo, ya nne, ayarifa huquqal mu'minin, ayarifa huquqal mu'minina, ayarifa huquqal mu'minina, ajue au unaweza kusema ayarifa huquqal maamumina, ajue haki za nani? Za maimamu, azijue. Azijue haki za maimamu. Mfano, muda wa sala umefika, lakini kuna watu walikuwa wameenda kuzika, wako wengi kule nje kuliko wale walio ndani.
Za maimamu.
Na ajue haki za maamuma wake, ayarifa huquqal maamumina, ajue haki za maamuma wake, azijue.
Nimesema za maimamu.
Hapa si tuliko hapa ndani, muda wa sala umefika, si hapa tuko 20, kule kuna watu kule walikuwa kwenye harusi jirani hapo wako 60. Imamu haruhusi kukimu.
Sababu atawakosesha wale nini? Jamaa, atakosesha takbiratul ihram. Anavuta muda kidogo ili wale waje kupata ile takbiratul ihram. Kwa hiyo ajue haki ni haki za wale, asiangalie tu haki yeye kuswalisha. La. Kwa hiyo aya anajua kabisa. Na kuna wakati imamu anaweza akasema tunachanganya swala, ndio maana kwamba ajue zile swala. Kuna wakati swala zinachanganywa hata kama tusafiri. Ajue hapo tunatakiwa kuchanganya, atatuambia tunachanganya swala, kwa tunaswali magharibi na isha. Yaani hivi vitu vyote avijue. Kwa hiyo ajue haki za maamuma wake. Anaswalisha imamu, wamekuja wanawake kule, watoto wanalia, asikadhanie kusoma tu, kusoma tu. Anatakiwa akate kile kisomo, aende kwenye rukuu na nini. Si hatuna maana kwamba anza Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar. Kwa hiyo ajue haki za maamuma wake. Kuna maamuma ambao hawawezi kuswali wakiwa chini, wanatakiwa ukae kiti, atafute viti awape wale. Na kwenye kukaa hapa tena nimekumbuka, huwa na sahau sana. Kwenye kukaa kuna matatizo. Kama mtu hawezi nguzo moja tu ndo haiwezi, atakaa kwenye ile nguzo ambayo haiwezi, ile tu ndo atakaa, zingine zote itabidi azilete. Kuna mtu hawezi kusimama, lakini anaweza akarukuu, anaweza akasujudu. Na maswali ni machache, unaweza kumuuliza, huwa unaenda chooni umechuchumaa? Sasa kama chooni kwako unaweza kukaa kuchuchumaa chooni, unashindwaje kwenye sijida? Kwa hiyo haya yote anjue katika haki, lazima akae na mtu amhoji hivi. Watu wanakosea sana, hawezi kusimama, basi ata nguzo zote atakuwa ameswali amekaa. Ni kosa na swala isiyo ni batil. Katika haki za maamuma huyu lazima ajue kwamba huyu mtu swala yake haisihi. Kosa la kwanza. Kosa la pili, takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami antaka takbiratu halatan qiyami fil fardh. Takbiratul ihrami atakiwa itoke hali ya kwa mtu amefanyaje? Amesimama. Kama mtu hawezi kusimama na kizunguzungu kingi, lakini unashindaje kusimama wakati unaingia kutoka pale kwenye mlango unaweza ukaja mpaka kwenye kiti hapo? Unashindaje kusimama kutoa takbira? Asimame atoe takbira, baada ya takbira ndio afanyeje? Akae. Haya imamu anatakiwa kuyajua, kwa sababu hawa watu wote watakuwa nao msikitini. Msikiti umevamiwa watu, mbona leo kuna watu wengi? Ajue inawezekana hao ni wasafiri, kwa atafanya kisa ili awape nafasi ya kufanyaje. Hapa tuna wanafunzi hapa wanasoma sekondari. Kwa hiyo ajue imamu pia kuna wanafunzi hapa, ndio haki za mama wake. Nimeeleweka jamani? Ayarifa huquqa almasjidi, ayarifa huquqa almasjidi, azijue haki za msikiti. Imamu anatakiwa azijue haki za msikiti. Kama hivi kupiga marufuku watu kuuliza simu ni haki za msikiti. Msikiti una haki zake, una heshima. Watu kuinua masauti ambao sio dhikri msikitini kwenye muda wa ibada, imamu ajue kwamba hao wanafanya makosa. Anasema ndio hivyo watu wa leo bana, msikiti una haki zake. Ajue watu wanafanya israfu kwenye maji pale, kama pale israfu ilikuwa nyingi wametengeneza vibomba vidogo, yani ajue msikiti nao una haki zake. Chooni kule watu wanakwenda lakini wasafishi, hizo ni haki za msikiti. Hii siku ya Ijumaa kufanya tajmir, atajmir, manukato, anaweza kata tulia perfume na udi. Ni haki ya msikiti siku ya Ijumaa kufanya tajmir. Na nitakuja kuona huo ni katika ubora wa siku ya Ijumaa. Msikiti lazima upigwe manukato. Kwa hiyo ajue pia haki za msikiti. Kama vile hapa kafika kaona kwamba hii imesogea mbele, wakairudisha nyuma. Ajue kabisa kwamba hivi. Inayofuata, ayarifa al-adhana. Aijue nini? Aijue adhana. Aijue. Kwa hiyo naye anatakiwa aungane na bwana Bilal. Aijue sababu anaweza kuwasalisha watu bila adhana. Aijue adhana kwamba hii adhana ina mushkili. Aha, yuko mtu mmoja dunia ina shida. Yeye alikuwa ni imamu wa msikiti na pia akawa ni shekhe wa wilaya.
Sasa zile maiki zile ziko nyumbani kwake. Kwa hiyo akiadhini, spika ziko msikitini, lakini maiki ziko nyumbani kwake. Kwa hiyo anaadhinia kwake, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hiyo kanuni tulivyosema, watu wataki kwenda kuswalia wapi? Nyumbani kwake. Alikuwepo, sihitaji nani, lakini watu wanajua. Sheikh Abdalla, tunajua hiyo, wanajua. Korofi bwana, watu wa korofi sana. Kwa hiyo ajue. Kwa hiyo ajue adhan. Lakini ya mwisho, ayakuna antakuna sariratuhu, antakuna sariratuhu mardiya, antakuna sariratuhu mardiya, awe mwenendo wake na tabia zake zinaridhisha jamii. Sio akae tu hapa, mimi nimewekwa na BAKWATA bana, mimi siwezi kuondolewa mpaka kiongozi fulani. Hata la ya ummanna rajulu qauman wa hum lahu karihun, asitokee mtu akaswalisha watu hali ya kuwa wale anawaswalisha hawamtaki.
An takuna sariratahu.
Antakuna sariratuhu mardiya, uwe ule tabia yake na mwenendo wake inawaridhisha wale watu, isiyo wewe ni jeuri. Ukiambiwa mimi ndio imamu bwana, anaita kusali asali asali. Uwe na tabia nzuri na mwenendo mzuri. Usiwe imamu unaonekana katika mazingira tatanishi hivi. Imamu unaonekana wala tajasasu. Shekhe, sisi ndio waamini wako. Lazima usitie shaka, usitutie shaka. Lazima uwe katika maeneo ambayo ukienda usiingie. Mara kila siku tukipita vila pale unaonekana usiku, alafu nasema eti nafanya utafiti. Shekhe, kila siku nafanya utafiti peke yako, simchukue Shekhe Isa mwende pale mwe wawili. Na kila siku unaonekana pale. Alafu unaonekana wakati wa kuingia, wakati wa kutoka uonekane. Vipi? Kwa hiyo lazima awe na mwendo. Shekhe, umesikia eh? Umezisikia sifa zake? Kwa hiyo ni hizo.